Okay, mtazamaji wa Planta Media na Habari Kwanza, pengine kwenye mitandao ya kijamii umekuwa ukimuona mtu akifanya maombi ama akiombea ama akitoa unabii wa masuala mbalimbali na mengi yao kuonekana kutokea. Yes, sasa leo hii tukaona si vyema tukae tu hivi hivi tumwache juu juu, bali tumtembelee mpaka nyumbani kwake. Tupo kwa mchungaji hapa, mtumishi wa Mungu Pastor Mashimo. Yeye atatueleza mambo mengi sana ambayo pengine ni vitu ambavyo wewe unaitazama safari hii ulikuwa unatamani kuvifahamu ama kuvijua kutoka kwake. Kaa na sisi mwanzo mpaka mwisho, hautaondoka bure.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Si umeelewa vizuri? Kwa wajibu wangu mimi kupeleka habari. Yeye akisikia, wakipuuzia, mimi sina hatia. Sawa na Clouds Media. Toka mwaka jana waeleza, tuombe, tumwombee Ruge Mutahaba anakufa. Toka mwaka jana tena nikazungumza mbele ya vyombo vya habari, lakini hakuelewa kurespond. Kuanzia mwezi wa 9 nikarudia tena mwezi wa 11 tarehe 23, nikarudia tena mwezi wa 12 tarehe 28 kufanya mkesha wa maombi kuombea Clouds, lakini hakuna hata mmoja aliyerespond.
Sawa, lakini unapozungumza hicho, tukienda nyuma kwenye maandiko, wakati Sodoma na Gomora inaangamizwa, Bwana aliuliza pale, je, kama kuna wenye haki kadhaa?
Yes.
Mungu akasema hata kama mwisho, hata kama akiwepo mmoja tu, mimi sitoiangamiza. Sasa kwa hiyo ulichozungumzia hapa kwenye Clouds kwamba uliwaita. Sasa hauoni kwamba kwa sababu wewe ulifanya maombi, Mungu wako kwa nini alitekeleza ile ulifanya wakati wewe tayari ushafanya maombi ya kuzuia hicho kitu?
Mimi sikupewa maombi kwa ajili ya kuombea wale. Nilipewa neema ya kuambia atakayotokea. Nikaandaa mkesha ya mchini watakuja hata Wakristo kutoka Clouds, lakini hata mmoja kutokea. Umeelewa vizuri?
Ulitaka Wakristo kutoka Clouds ama ulitaka Wakristo wenye imani ambao unaweza kufanya nao maombi?
Ni sio wenye imani. Sikutumwa kwa ajili ya watu wenye imani. Nimetumwa kwa ajili ya nyumba ambayo imekusudiwa mabaya.
Sawa mchungaji, lakini sasa nataka tuzungumzie kitu kingine tena. Kumekuwa na utitiri wa makanisa mengi sana kufunguliwa, mengi, kila mtu anakuwa anasema kwamba ameonyeshwa na Bwana, amekuja kufanya. Kwako wewe unadhani hii ni ishara gani kiimani kama kwa nchi ya Tanzania?
Labda tu nikwambie kizuri, manabii wengi, mitume wengi hapa Tanzania wanaingia kwenye akaunti zangu wakiona nimetoa nabii fulani, nao ndio wanaotumia makanisani mwao na kuambia watu wengine Bwana amenionyesha kitu fulani. Kwa mfano, nilipotoa unabii kwa habari ya Clouds, nikasema kwamba kuna watu wawili ambao pia watakufa mwezi wa 4 huu, mwezi wa 6. Hii mwezi wa 4 mpaka wa 6 kuna watu watakufa Clouds FM. Kuna mwanamke na mwanaume, lakini Clouds akifanya baada ya kutubu na kuomba mbele za Mungu, sababu kuna uadui ndani ya ulimwengu wa roho. Subiri kwanza. Kuna uadui wapi? Ndani ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakiomba, Mungu atawaepusha wale maadui zao ulimwengu wa roho, Mungu ataondoa. Sasa ule mtu naye akainuka akatumia media zingine, anasema ameonyeshwa Clouds. Mela kitu ambacho ni akija akilini.
Sawa mchungaji, umezungumza nyuma hapo kwamba manabii wengi sana wa uongo wanafanya ramli. Wanasema kwamba kuna mtu anaumwa kichwa wakati kuna watu labda 10,000 pale kanisani. Umetuambia Clouds kuna mwanamke na mwanaume watafariki, na wewe umesema ni nabii kwa sababu haufanyi ramli. Tutajia hawa watu ni kama ni hivyo, kwa nini useme kwamba wale ambao wanasema kuna mtu anaumwa kichwa, kuna mtu mama mjamzito ana matatizo ni ramli, wakati kumbe Mungu anaweza kuruhusu hayo yatokee?
Sikiliza nikueleze, narudia tena. Mungu lazima akupe direction. Lazima upate location ya mtu. Sio kwa hisia.
Lakini
Maana ngoja nikwambie, Mungu anaweza kuambia vivyo mtu anatokea wapi. So kuna mtu hapa, mtu ana njaa. Naona kuna mtu hapa ana njaa. Hapana, wengi wana njaa.
wewe umesema naona Clouds kuna mtu mwanamke na mwanaume atafariki,
Sawa, sawa, nimekutajia Officer Klaus.
na hii yule mchungaji yupo kanisani kwake
Ni subiri basi nisikilize. Nimekutajia ofisa wapi?
Clouds.
Mimi niko hapa nyumbani Mbezi. Nikasema hilo ndio yaona. Kwa jambo la msingi, kama kuna sitofahamu, hawa ni kufanya toba. Wakipuuzia haya ndio yatatokea. Nimekutajia mwezi wa 4 huu mwezi wa 6.
Sasa endapo utabiri wako hautotimia, Watanzania waseme nini juu yako?
Unabii huu hauwezi kushinda kutimia. Wakifanya toba, Bwana Atakuwa ameshajiokoa. Usipofanya toba lazima litokee. Sio endapo Mungu ndiye mtumikia, sio Mungu wa mikataba. Ni Mungu wa huruma. Mungu anasema kwamba hivi, hafurahii kuona mwenye dhambi akifa katika dhambi zake.
Sawa. Sasa kama Mungu wetu, Mungu ambaye unamwamini ni Mungu wa huruma, kwa nini hakumwonea huruma Ruge baada ya Clouds kushindwa kutubu?
Yeah.
Na kwa nini hakumwonea huruma Tundu Lissu baada ya Freeman Mbowe kushindwa kupokea maneno yako, ushauri wako kufanya maombi?
Blaza, narudia tena. Ukipewa ujumbe upokee. Sima vizuri. Ukipewa ujumbe ufanyaje? Unatakiwa upokee. Ufunuo 10. Unapopewa ujumbe upokee.
Ufunuo 10 hapa.
Huyu hapa. 10 mstari wa 11.
Naomba ni usome.
Yes.
Unasema, wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Ya, hii ndio mamlaka niliyopewa. Mele kutoa nini? Jukumu la Mungu ni kutoa ujumbe, kumpasha habari mlengwa, muhusika, jamii, taifa, wafalme, kuwapasha habari. Si jukumu langu mimi. Ni jukumu lao kupokea.
Sawa, lakini sawa, wakati Sodoma inaangamizwa,
Yes.
nakumbuka yule mtu ambaye alipewa yale maono alimlilia Bwana mpaka akapatikana mwenye haki mmoja ambaye ni Tiro na mke wake. Ni mke wa Tiro ambaye aligeuka nyuma akageuka ya mke wa Lutu na familia yake, ikabidi waondoke, Mungu aiangamize.
Walutu.
Kwa nini sasa wewe hauoni kwamba iko haja ya kwamba Bwana kweli umenituma kwa hawa watu, nimeongea nao lakini wana mioyo migumu?
Wewe
Hebu
mwandishi wewe unapotosha. Andiko aliko hivyo. Wati malaika wametumwa kwa Ibrahimu. Walipita tu njiani kwanza. Ibrahimu ndo akawaona. Akaenda kuwalaki. Akawauliza mnakwenda wapi? Wakajieleza tunakwenda Sodoma na Gomora. Maana maovu yao yamekuwa ni mabaya sana. Ibrahimu akauliza, mtaangamiza watu wote? Akasema hapana. Je, mkikuta mmoja mwenye haki? Kwa hiyo akapewa maagizo. Huyu alipewa ofa mapema sana. Ibrahimu akaambiwa, waambie ndugu zako jamaa yako watoke kule. Na malaika siku hiyo hakuangamiza ule mji. Aliambiwa kusanya watu, ndugu zako, jamaa yako wa karibu. Melavuli, kusanya. Unabii upi aliambiwa hata yule kahaba Rahabu akaambiwa, akawapisha watumishi wa Mungu, itakuwaje mkichukua hii nchi mtatuangamiza? Akasema hapana. Wewe akapewa ishara, utakusanya ndugu zako wote waingie mahali hapa, utaka kamba hapa chini kama ni kama ishara. Tunapoingia tukiona hiyo kamba tuliyoshukia hii, hatutakuangamiza, na mkiangamizwa damu yenu itakuwa juu yetu. Sasa Mungu akamwambia Ibrahim kwamba waambie ndugu zako watoke, watoke, na ndipo taarifa zikapelekwa. Na Lutu hakutolewa kule kwa maombi ya Ibrahim au yule malaika. Malaika alituma kuangamiza, sio kusamehe. Ila tu akaambia kwamba ondoa watu, kwa sababu wewe ni mtumishi wangu, ondoa jamaa yako kule. Sababu taarifa imekupa, ondoa. Sababu watu wale kule tumeshawaonya. Kumbuka hata pale malaika alipofika kwa Ibrahimu na kwa Lutu pale, walipoenda kwa Lutu pale, kwa Lutu malaika pia walienda kupeleka ujumbe. Sababu ni ndugu wa nani? Kuambia aondoke.
sawa.
Walichoambia wale watu wa Sodoma walienda kutaka kuingilia pia hata malaika. Ndio maana akapiga upofu.
Sawa. Sasa Mungu alimwambia Ibrahim, aliomba akaambia Bwana au ndugu zake waondoke kule. Wewe umeonyeshwa kwamba Clouds kuna mtu atafariki, na ukapeleka pale ombi kwamba Bwana naomba tuje tufanye maombi kwenu, si ndivyo? Na uongozi pengine ukakataa. Sasa hauoni sasa iko haja ya wewe kumlilia Mungu yule mtu pale aondoke apone, kwa sababu si kosa lake.
Sio wajibu wangu. Si wajibu wangu. Neno langu limesema kwamba muwasikie na kuwa.
Yes kabisa. Bwana, kwamba kama kawaida unaifuatilia Planta Media pamoja na Habari Kwanza. Tumejizatiti kukusogezea zote ambazo ziko za moto na zinazotrendi katika social media, na sisi tunakusogezea ziwe karibu yako pia. Bwana, kwamba tulikuwa na pasta, mchungaji wa manabii na mitume yote hapa Tanzania. Bwana, kwamba katika kufunga kipindi chetu naomba aziombee Planta Media pamoja na Habari Kwanza tuzidi kupiga hatua kwa sababu utabiri wake huwa unaenda positive siku zote. Bwana Pastor, Tunaomba na sisi ututabirie.
Leta mkono sasa nikueleze mambo yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye rehema, ninakushukuru kwa ajili ya chombo hiki, televisheni hii ya Habari Kwanza na Planta Media. Jina lako Mungu litukuzwe, libarikiwe Jehova. Yesu Kristo, waandishi wa habari walikuwepo hata kipindi chako Bwana, na uliwasia kwamba wana majeshi wasimame kwenye kweli wala wasipotoshe. Ninaomba kibali Bwana majeshi, chombo hiki kikubalike kwa kila hatua, kila jambo, kila tendo wanaolifanya Bwana likafanikiwe, na chombo chao Bwana kipate kibali cha kutazamwa na watu wengi, na tena Bwana chombo hiki kilete faida kwa watendaji na wamiliki, ili Mungu likatukuzwe jina lako likainuliwe, kwa maana ni jina lenye uweza, nguvu na mamlaka. Nami ninavunja kila roho za uharibifu, kila roho za uharibifu, ninasambaratisha roho za ajali, roho za mauti, roho za magonjwa, ninaharibu kila mipango ya kuzimu. Yesu, ninaomba ulinzi juu ya maisha yao, familia zao, ukatimize maono ya ndoto zao, ili Bwana likatukuzwe jina lako Yesu, kwa maana unatenda, unabariki na unainua. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen.